Uwanja wa KMC Complex leo ni mechi ya Simba na KMC, na nyuma yangu niko na mashabiki kutoka nje ya nchi kama unavyoona, wazungu ambao wamekuja kutazama mchezo huu wa leo. Sasa hebu tusikie maoni yao kuhusiana na mchezo huu wa leo. Hi, how are you?
Fine, how are you?
I'm good by the Yeah.
We look forward for the game.
Yeah, which country are you from?
Norway.
From Norway.
Yes.
Okay, and did you hear about Simba a long time when you were in Norway, or you heard it when you came to Tanzania?
I've heard of it before because I had some friends that was on game here last year.
Yeah.
And when we came here, then we really wanted to go to Simba match.
Yeah. Is Simba the most exciting team in Tanzania?
Yes, I think so.
Yeah. So what do you predict today? What do you predict the score?
I predict a 3-0 for Simba.
3-0.
Yes.
Okay. What's your name?
Frida.
Frida.
Yes.
You're also from Norway?
Yes, that's right.
Yeah. Your predictions for this game?
Oh, I think it's 4-0 to Simba.
4-0.
Yes, definitely, definitely.
Can you name any goal scorer for Simba today?
No, I can't.
Okay.
I just know they're going to win.
Yeah.
Yes.
Yeah. You've heard about Simba before this game?
Yes.
Yeah.
Yes.
And how many games have you been watching Simba?
This is our first game, actually. Yes, and we're looking very much forward to it.
Okay. And what can you tell your Norwegian friends in towards coming to watch Simba games? Something to the Norwegian fans and Norwegian people about this beautiful club of Tanzania.
Just that they have to come and experience it. They have to go to a game, and I think they're going to have a lot of fun.
A lot of fun. Thank you. Yes. How are you? How are you? What's Safi za kwako? What's your name?
Sunna.
Sunna.
Yeah.
Okay. Which country are you from?
Norway. Same country.
Norway as well. Yeah. What excites you about Simba Sports Club?
I hope they win.
Yeah.
Yeah.
Hope they win.
The weather is great.
Yeah.
Yeah, great players, they win.
Yeah.
Yeah.
And have you heard about their rivals, Young Africans and Azam? How do you compare them with Simba?
I don't know.
You've never watched any game of them?
We know Simba is the best, so that's all we need to know.
Okay.
Yeah.
And is this the start of you watching Simba's games? Will you be watching more Simba games?
We're only here for a few weeks, so we've tried to join other games, but we haven't been able to. So this is the first and only game we'll manage to go on before we leave. So we hope this game is going to be great.
Yeah, and you've come to Dar es Salaam or you?
Yeah, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Okay, thanks. Score predictions?
4-1, Simba.
4-1 to Simba. Okay. She said 4-1 to Simba. Do you think Simba can win 4-1?
Yes.
Yes.
I think Simba will win.
Yeah, sorry, your name?
Helena.
Helena.
Yes.
4-1 to Simba.
4-1 to Simba.
Okay, thanks a lot.
Asante sana.
Okay.
Thank you so much.
Niko na shabiki wa Simba hapa kama mnavyomuona, naona amejizatiti kweli kweli ndugu yangu. Eh bana, mambo vipi?
Ya fresh, inakuwaje?
Shwari kabisa. Wewe majina unaitwa nani?
Naitwa Manyonyo Simba.
Ndio.
Natokea Pira Tsunami Mzinga, Kongowe.
Ah, Kongowe. Sawa, mmekuja na wenzenu?
Ya, nimekuja na wenzangu ila wao tayari wameshaingia ndani.
Ndio. Mchezo wa leo unatazamia utakuwaje mchezo?
Ya, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku ya leo salama salimini.
Ndio.
Mechi ya leo sio rahisi kama watu wanavyofikiria kwa sababu KMC nao wana timu nzuri, wana wachezaji wenye quality, lakini ubora wa wachezaji wa Simba ndio utakaoweza kuamua matokeo na Simba kuibuka na ushindi leo hii. Lakini mechi itakuwa ngumu kwa sababu timu zote mbili zina wachezaji bora, zina wachezaji wazuri.
Ndio. Sasa uwanja huu KMC nao wanautumia. Unadhani KMC leo atakuwa gumu sana kwa sababu uwanja huu pia ni wa kwao, ni kama uwanja wa nyumbani?
Ya, sisi na KMC ni kama tunafanana katika kila sehemu ya mazingira. Kwa hiyo wao ni uwanja wao nyumbani, lakini Simba pia msimu huu ni uwanja wetu wa nyumbani, na tukiwa hapa huwaga tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo wao ni kwao na sisi ni kwetu pia, japo sisi ni kama wapangaji hivi. Yes, ndio mama mwenye nyumba. Kwa hiyo leo tutamuonesha kama sisi wapangaji au sisi ndio wenye nyumba.
Ndio. Wanasema wapangaji huwa mnalipa kodi kwa wakati, lakini wapangaji wenzenu wanasemekana kwamba hawalipi kodi kwa wakati. Hilo umelielewa hilo swala?
Kwamba
nyie wapangaji nyie mnalipa kodi kwa wakati, wapangaji wenzenu wa viwanja vingine hawalipi kodi kwa wakati.
ndio
Umelisikia hilo swala?
Ya, ni kweli sisi tunalipa kodi kwa wakati na ndio maana leo hii Tumekuja kumfanya vibaya baada ya kumpelekea pumzi ya moto Mashujaa kule Lake Tanganyika. Leo ni zamu ya KMC, atake astake, iwe jua iwe mvua, leo hapa hatoki, hapa hapa kwake. Ana kila kifaa, ana bunduki hapa, ana shoka hapa, ana panga hapa, lakini hatoki, hachomoki leo hii mbele ya mnyama.
Wachezaji gani unatumaini watakubeba siku ya leo?
Simba kila mchezaji ana ubora wa hali ya juu, ana quality ya hali ya juu. Kwa hiyo kila mchezaji leo hii atakayepata nafasi basi akifunga goli la Simba, akifunga kipa goli la Simba, akifunga beki goli la Simba. Kila mchezaji ana uwezo wa kuamua matokeo leo hii.
Tajia hata watatu ambao unadhani watakuwa na impact kubwa kwa mchezo.
Ya hapa namzungumzia Ateba, namzungumzia Mukwala, lakini pia na golikipa mikono 200, hapa namzungumzia Musa Kamara na ukuta wake wa Eliko, Che Malone Fondoh na wenzake. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba leo hii ni muhimu. Sio leo hii tu, kila mchezaji aliyesajiliwa na Simba msimu huu ni muhimu kwa sababu anaipambania nembo ya Simba Sport Club.
Sawa, naona umejizatiti kweli kweli. Tupitishe kidogo kwenye vifaa vyako ulivyobeba. Tuanze na hapa. Elezea kimoja kimoja kazi yake na matumizi yake. Kwa nini uko hivi? Yani tuelekeze hivi vitu.
Mimi ni mwanahamasa. Wewe ukija Pira Tsunami Kongowe Mzinga ukiuliza Manyunyu Simba unanipata. Kwa hiyo hivi ni vifaa, sababu hizi ni nyanga. Hivi ni vifaa vya hamasa, vifaa vya kushangilia, ikiwa timu yetu inacheza. Kwa hiyo havina maana nyingine zaidi ya hamasa tu.
Ah, okay. Kwa ni kwa ajili ya hamasa.
Ya.
Sio kibuyu kwamba hichi ni kibuyu cha juju.
Brother. Hakuna maana nyingine tofauti na hamasa.
Ndio.
Wewe elewa tu kama hivi vifaa vya hamasa.
Ndio.
Hayo mengine achana nayo.
Sawa, safari ya ubingwa mwenzenu mpinzani wenu Yanga alipoteza mechi iliyopita. Gap limepungua kidogo. Unazungumziaje hilo swala? Hilo gap unalizungumziaje?
Bado wana Simba pa kuvunjika mioyo yetu, bado tupo katika mbio za ubingwa kwa sababu gap la pointi 2, yani mechi moja tu inaweza kuamua Simba kuwa bingwa. Kwa hiyo bado mtani wetu atakiona cha mtema kuni. Sio tu hiyo mechi na Azam, bado kuna mechi zingine atapoteza. Kuna mechi moja atafungwa na kuna mechi mbili atatoa sare. Kwa hiyo msimu huu Simba sijaona timu yoyote ya kunizuia mimi kukosa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Msimu huu sijaona klabu yoyote au timu yoyote ya kunizuia mimi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC.
Kwa hiyo wewe hutofungwa tena baada ya kufungwa ile pale ufungwi tena.
Basi wala sifikiri kutoa sare. Japo ni mpira unadunda, lakini nina mikakati mizito, nina malengo mazuri kuanzia pale mpaka mwisho wa hii ligi. Sipotezi tena mechi, sifungwi na sitoi sare.
Bwana, shukrani mzee, kila la heri katika mchezo wa leo.
Nashukuru.